Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755017073 au 0767478398.
Bana, hii ni Global TV, jina langu ni Romy Jons as usual. Nakwambia bwana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kuwapata updates tunazoziposti kuanzia sana sasa na siku nyingine. All in all, kuna video ambazo zina trend sana pamoja na picha zinazomhusu Kala Jeremiah kufunga ndoa. Lakini na pia aliweza kuweka picha pia kwenye Instagram account yake na caption nzito bwana kwamba ndani ya siku tatu nimenenepa sana na ndoa, basi akiwashawishi vijana wengine kwamba waingie kwenye ndoa. Basi all in all, mimi nilikuwa inspired kuingia kwenye ndoa. Brother, how are you?
I'm good.
Uko okay kabisa?
Fresh kabisa.
Una hit sana mtandaoni kwenye YouTube, umetrend sana mzee wangu.
Eh bwana, huwezi amini.
Ndoa, ndoa, ndoano. I see the ring on your hand. What's up?
The rings nimevaa tu ni urembo, niliona nikaivaa nikaipenda, alafu imenikaa, alafu pia inanipa changamoto kuivua, kwa hiyo imegoma tu kutoka. Lakini nitaitoa ukifika muda. Lakini sio ndoa, sio ndoa.
Sio ndoa. Why ulitumia idea ya kufanya watu, yani kuhamasisha watu kwamba umefunga ndoa na watu wakawa wanalalamika kwa nini Kala amefunga ndoa kimya kimya, basi angetuchangisha hata sisi tungemchangia, tungempelekea zawadi. Kwa nini uliamua kufanya theme ya kuwa kama umefunga ndoa?
Idea ya wimbo ilikuwa hivyo, afu Caren ni mshikaji wangu kinoma noma. Sasa kuna siku nilikuwa namsikilizisha nyimbo mbalimbali za kwangu. Aliposikia nyimbo akasema irudie, irudie, tukairudia, tukairudia, tukairudia kama mara 6 hivi. Sasa katika kuirudia irudia akasema hapana, mimi nilikuwa sitaki kabisa kushoot videos, lakini ninaomba yani video mimi yani uniweke mimi ni shoot mimi. Kwa hiyo hata idea za kwamba sijui share sijui nini ni yeye ndo alitoa. Mimi sikuwa na hiyo idea. So katika kutoa idea tu, nikaona ametoa idea nzuri, tukashoot, lakini sio kwamba tumeoana, ila ni washikaji wa karibu na of course yani kazi imekuja kwa sababu ya ule ukaribu wetu, sio kwamba labda ni tulitafutana kwa ajili ya kazi, hapana. Yani yeye alipenda kazi yangu akaona anaomba afanye, tukafanya na imekuwa nzuri. Yes.
Kiwanda cha Bongo Star Search ndio kilikutoa wewe.
Yani kweli Bongo Sasa ndo mama, ndo baba. Bila Bongo Sasa pengine labda ingekuwa bado nahangaika huko mtaani, kwa sababu kutoka ni kuwa na kipaji ni kitu kimoja, kutoka ni kitu cha pili. Sasa namna ya kutoka watu wengi wana struggle, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na struggle kutoka. Lakini ikafika hatua nikatoka kupitia Bongo Star Search. Kwa hiyo bila Bongo Star Search kwa kweli nisingekuwepo. Na namshukuru Mungu kwamba ile mark niliyoweka ya kuingia na hip hop pale, kwa sababu mwanzoni ile shindano nadhani lilikuwa linalenga zaidi watu wa kuimba, lakini mimi nikaingia pale nikatumia hip hop, ikaonekana kwamba hip hop pia inaweza ikasogea, nikasogea mpaka kwenye finali. Sasa unaona mpaka imefikia kuzaa matunda ya kwamba mwana hip hop anashinda. So unaweza kuona ni kwa namna gani. Kwa hiyo mimi najivunia na pia naona kwamba nina kamchango kangu hapo. Yeah.
Bwana Kala, ukiwa unataka kuandika nyimbo zako, waga unazingatia nini sana sana?
Nazingatia ujumbe. Yeah, ukweli kabisa nazingatia ujumbe kwamba ninachokiimba kiende kika make sense kwa mtu mwingine, kimsaidie mtu mwingine, kimsogeze mtu mwingine. Na ndio maana hata hii wewe unaona kabisa ni bonge la message, kwa sababu tumekuwa na ndoa za ambazo zimegeuka kuwa ndoano, ndoa za mashaka, ndoa ambazo zimegeuka kuwa hofu, ndoa ambazo zimegeuka kuwa maumivu, ndoa ambazo zinavunjika mara kwa mara. Hii changamoto yote ni kwa sababu pengine kuna sehemu tumekosea au hatujawaandaa vizuri watu kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nikaona nitumie nafasi hii au fursa hii kama msanii kufikisha ujumbe wangu. Kwa hiyo ni kama kungwi fulani hivi la kiume linafunda watoto wa kike ambao wanataka kuingia kwenye ndoa na wale ambao wako kwenye ndoa tayari.
Kwa sasa hivi bwana, wale wamama ambao wanataka bwana kwenye sherehe zao hizi sherehe za wamama kitchen party, sasa basi ukawafunde. Unaweza kuitumia nyimbo yako ukipa nafasi kama kuongea na wanawake kwenye kitchen party.
Tena hakuna kitu nakitaka kama hicho, kwa sababu unajua ukiachilia mbali mimi ni mwanamuziki, pia mimi ni mtu ambaye natumia sauti yangu kuongea, kuinspire watu, kuempower watu. Naenda kwenye makongamano mbalimbali, naalikwa kwenye makongamano ya kina mama, naenda naongea nao, nawajenga. Mimi nina kitu kikubwa sana ndani yangu ukiachilia mbali muziki. Kwa hiyo ndio maana umeona nimeamua nipite pia huku. Kwa hiyo vicheni party sio hivi nini vyote, hebu nialikeni nije kwanza, ninapiga goma alafu nawaambia pia kwa maneno, kwa sababu ninao uwezo mkubwa mimi nimeshaidadisi jamii yangu naijua, kwa hiyo ninajua changamoto zetu, ninajua vitu gani tunataka kufanya, kitu gani tunataka kuimprove, vitu gani tunataka kuongeza, kupunguza. So wanialike kwenye mavichen party, nitakuwa mwanaume wa kwanza kuingia kwenye mavichen party na nitaingia kweli kweli.
Kala Jeremiah akitaka kutoka nyumbani kwake waga anajiandaa kwa muda gani?
I say sinaga muda wa kujiandaa. Kusema na ukweli, hata kioo mimi waga mara nyingi sikitumii. Yaani mimi naangalia tu kwamba nguo gani nataka kuvaa leo, ninavaa, na mara nyingi navaa nguo ambayo iko karibu. Yaani sio yule mtu kwamba mbana mpaka yani kwa nguo fulani naiwaza, siwazagi. Yaani kwamba eti naamka kesho nivae nguo gani, siwazagi. Mimi naangalia kiatu kiko karibu, suruali iko karibu, t-shirt iko karibu, napiga. Hivyo.
Unavaga brand?
Yes, nazingatia hilo sana. Kwa mfano kama hapa na Richard Mille hapa.
I want to talk about that.
Yes. So brand ni muhimu kwangu kwa sababu mimi pia ni brand. Siwezi tu nikavaa brand na hata chini hapo unaangalia. Si unaona?
Sio la kuchumpa.
Sio la kuchumpa na kupalama. Kwa hiyo vitu fulani hivi lazima nizingatie. Of course mimi navaa vitu simple lakini vya ukweli sana. Yaani sitaki kuonekana nimewaka sana, lakini pia sitaki kuvaa kinyonge.
Hebu waambie watu kama Richard hivi umeichukua kwa mtonyo wa bei gani?
Wao wanaweza ka Google tu. Mimi unajua nikianza kuongea hapa nitakuwa kama naongea utumbo. Wao wa Google tu. Si hii hapa inaitwa Richard Mille hapa. Wa Google waone inakuwa inaenda shilingi ngapi.
Kala, wewe hauna kipara, lakini kwa nini uwaga unanyoa mara nyingi kipara kwenye nyimbo zako? Ni kwamba unanyoa, unapenda the look ya kipara ama kuna kitu ambacho kinakuinspire kwenye kipara?
Kipara ni kwa sababu ya niliamua tu kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo sikutaka kucomplicate sana, nilitaka kuwa tu kama mwanafunzi nimeingia darasani au natoka darasani. Sikutaka kuweka mambo mengi mapanki nini nini. Naweza kuweka panki moja la hatari sana likakaa, lakini niliamua tu kujiweka simple, yani sasa kusimplize ndo lazima uangalie vitu vingi sana, look yako ya kuanzia kichwani. Ukitaka kuwa simple lazima kuanzia nywele zako ziwe za kawaida. Kwa hiyo kama utachana au utanyoa isiwe na mbwembwe mbwembwe. So maisha yangu ni simple, naishi simple, navaa simple, lakini kama nilivyosema navaa simple lakini lazima kitu kiwe cha ukweli pia. Yes.
Tuiongelee wewe sasa. Kwa nini uliamua kumchukua Sholo Mwamba na sio mtu mwingine? Labda kuna wakina Msaga Sumu, kuna sijui wakina Mzee wa Bwax, kuna wakina Dulla Makabila.
Yeah.
Why Sholo Mwamba? What is it special ambacho umekiona kwa Sholo?
Sholo aisee akisimama kwenye jukwaa blaza ni binadamu wa ajabu sana. Mimi nimeshuhudia show nyingi za watu wa nje na wa ndani. Sholo ni sio wa kawaida. Ni hatari, ana energy fulani hivi ya simba ndani yake, yani mnyama au dubu fulani hivi. Yaani kwamba yani lazima litikise jukwaa. Sasa ile energy mimi pia napenda kutikisa jukwaa. Kwa hiyo yani nikawa natamani siku moja nifanye naye kitu. Sasa siku moja tulikuwa tunasafiri tunaenda Dodoma, akaweka nani hii beat ambayo nimefanyia. Akaweka ile beat, akamwambia beat huu nataka niuimbie. Nikamwambia huu beat si kuanzia sasa hivi sio wako. Mimi naomba unipe huu beat. Kama si akamwambia sasa bro utawezaje kuchania huu beat? Beat wasingeli piwa kabisa. Nikamwambia sasa huu mimi hata ukiniwekea taarabu, mimi ni msanii ambaye nachana kwenye beat yoyote. Mimi hata ukipiga kinanda tu nachana, ukiweka bolingo nachana. Kuchana ni timing, ni lazima uwe, yani iwe kwenye kichwa, iko ndani. Kwa hiyo sio lazima ulifuate beat linavyoenda. Wewe unaweza kwenda kinyume na beat lakini bado kanata na beat. Nikamwambia ngoja nikutestie, nikatest, akaniambia da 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 da, basi chukua mbiti, chukua mbiti. So ilikuwa hivyo simple, akanipa beat. Kwa hiyo namshukuru sana kwanza Sholo Mwamba mdogo wangu ambaye kiukweli kabisa kanibariki huu mbiti. Yani ulikuwa ni wa kwake, DJ Tito alimtengenezea yeye kwa ajili ya kufanyia ngoma yake mpya. Lakini kizembe tu kiurahisi tu mimi kuiomba tu, na kwa sababu Tito alikuwepo Sholo mwenyewe alikuwepo, meneja kwenye gari wakati tunasafiri tunaenda Dodoma. Basi akaniambia bana fresh, wote wakaridhia bana, chukua chukua. Basi tukaenda tukafanya.
Vitu ambavyo Roma ameweza kupost kwenye mitandao ya kijamii ni vitu viwili ambavyo vimepita nyakati mbili tofauti.
Yeah.
Mojawapo alianza akasema kwamba wasanii wengi means hapa tukiangalia tunawazungumzia wasanii wakubwa, tunamgusia Diamond, tunamgusia Harmonize, wanafanya show za bure sana.
Ndio.
Tumewasha watu walikuwa wanaingia bure kwa sababu ya bando na vitu vingine.
Ndio.
Harmonize walikuwa wananunua kinywaji ambacho yuko balozi na vitu vingine. Akawa amesema bwana kwamba hawa wasanii wanatufilisha sisi wengine, kwamba leo unafanya show ya bure, siku ukiandaa show yako ya 10,000 watu waingie, hawatoingia kwa sababu washaingia show za bure fulani nyingi.
Kuna show ya bure fulani washaiona ya
Hii wewe kwako imekaje kama Kala?
Ni changamoto sana kwa kweli. Lakini mwisho wa siku unaangalia kwamba wakati mwingine unakutana na watu ambao wanataka kukusponsor, ambao wao wanataka wakusanye watu wengi zaidi, alafu lengo lao sio kukusanya hela. Let's say kampuni fulani inataka kukudhamini kwenye show yako. Wewe wanakuambia leta bajeti yako ni shilingi ngapi, lakini tunataka uwanja uwe wazi, watu waingie. Kwa hiyo hiyo inategemea tu na ni masuala ya kikazi. Kwa sababu nishafanya kazi na brand kubwa, ninajua. Sometimes wanakuambia kabisa, unataka kufanya hiki, okay, tunataka iwe hivi. Yaani kabisa unaweka kiingilio, wao wanakuambia hapana, usiweke kiingilio, sisi tunataka kila mtu aje. So hiyo ni masuala yako deep zaidi kibiashara. Kwa hiyo mimi nawaelewa kwa sababu moja kwamba Kunakuwa na makubaliano. Sidhani kama wanakuwa hawataki tu kukusanya hela. Hakuna mtu asiyependa hela. Kwa hiyo ninadhani ni makubaliano tu. Sasa ninadhani ni kwa namna gani sasa tuangalie kwamba hayo makubaliano yasije yakawa na athari kwa upande wa pili au siku ya pili inayokuja. Yeah.
Kitu cha pili ambacho amekiongea Roma ni kuhusiana na show juzi ya Dodoma. Sijui ulikuwa miongoni mwa watu?
Yeah, mimi nilikuwepo, bahati mbaya sikufanikiwa kuangalia show za watu wengine kwa sababu nilikuwa na changamoto moja, nilikuwa nakimbizana na vitu vingi. Kwa hiyo nilifika uwanjani kipindi ambacho mimi natakiwa kupanda jukwani na nilivyoondoka pale nikaondoka. Kwa hiyo sikushuhudia show, kwa hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu kiukweli sikufanikiwa kuiona. Yeah.
Okay, Roma anasema aliangalia live kupitia YouTube channel zetu na aliweza kuona kwamba wasanii wengi wanashindwa kuperform nyimbo zao za zamani na zinazoendelea, na bado still wanaperform hizo nyimbo kwa playback, kwamba sio wanaekewa beat waimbe au wanaperform kwa playback, lakini bado wanashindwa kuzitendea haki nyimbo zao, hawazikumbuki. Hii wewe kwako ushaisikia, ushaikutana nayo, na je, kama uliweza kuona hii clip uliongeleaje na ilikuingiaje kichwani?
Kwanza swala la kusahau nyimbo, mimi pia nina hiyo changamoto. Huwezi amini. Kuna baadhi ya nyimbo mimi ukinikurupusha sasa hivi ni uimbe kabisa kabisa nitachanganya. Yeah, hiyo inatokeaga. Nyimbo kama uzimbi mara kwa mara. Kwa hiyo kwa wakongwe kama wale naweza kuelewa kwamba yeah, inaweza kutokea. Lakini hiyo si nzuri. Si nzuri kama umesahau wimbo, kwa sababu kwa vyovyote vile kulikuwa na muda ambao show iliandaliwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ungechagua kama ni nyimbo zako mbili, kwa sababu bahati nzuri tulikuwa hawaimbi nyimbo nyingi. Ilikuwa aidha ni nyimbo mbili au ikizidi sana tatu. Angeweza kupata muda wake wa kuzisikiliza vizuri. Of course kusahau nyimbo ni kawaida kabisa kwa msanii yoyote, kama uzisikilizi nyimbo zako mara kwa mara na hauziperform mara kwa mara. Kwa hiyo ninadhani walikuwa wanatakiwa kufanya kuzisikiliza zile nyimbo kadhaa ambazo walikuwa wamechagua kwenda kuziimba, wangezisikiliza vizuri, wangeweza kusahau wimbo. Inatokea wasanii wakubwa wengi sana. Nishaona show ya marehemu Whitney Houston akisahau mashairi yake kabisa. Yaani kabisa unaona na struggle amesahau. So inatokeaga kwa wasanii kokote duniani, lakini sio kitu kizuri kwa kweli. Yaani binafsi mimi kusahau mashairi jukwani siwezi, yani siwezi. Yaani kwa sababu nyimbo ambazo naenda kuziimba nakuwa nimeshaziandaa, nimezisikiliza vizuri. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inabidi kweli ifanywe kazi kama ilikuwepo. Yeah.
Ushawahi kufumaniwa?
Kufumaniwa hapana, siwezi kufumaniwa. Yaani katika vitu ambavyo haviwezekani ni mimi kufumaniwa. Nafumaniwaje? Kwa sababu nakuwa na mwanamke mmoja tu kwa wakati. Labda tukishindwana hapo sasa ndo natafuta mwingine, lakini kiukweli kufumaniwa mimi sijawahi na siwezi kuja kufumaniwa. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naridhika sana na mtu ambaye anakuwa naye. Kwanza mimi sichagui demdem, nachagua PISI KALI ambayo yani kwamba nakuwa naridhika nayo, kwamba hata nikiwaona wengine naona hawa ni wanangu tu.
Kama pisa ambayo ulichaguliwa kutokea kwenye video ilivyokuwa kali mpaka watu ukatuaminisha.
Sasa level kama hizo ndo
Tukaanza kujiuliza bwana, huyu Kala anampa nini huyu mwanamke?
hivi. Kwa nini hivi unajua mimi kilichonishangaza ni kwamba watu wengi wote nasema Kala wewe mwanamke umuwezi, yani mwanamke mzuri hivyo. Hivi kweli unatarajia mimi nitaoa mwanamke mbaya yani kwa kuogopa kwamba simwezi? Na wao dem mkali afu namwambia sasa sikia wewe ni mke wangu kuanzia sasa hivi. Na mwanamke kukuelewa ni kuna vitu tu. Yaani wanaume asiyejiamini mimi namshangaa sana. Mimi mwanamke yote namuoa. Huwezi amini yoyote unayemjua wewe namuoa na nakaa naye na ananielewa na hatosaliti. Kuna nataka kujiamini. Mwanaume ni simba yani, mwanaume ni chui yani, sio fisi.
Uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Of course, rafiki yangu. Yani swali la kuuliza handsome kama mimi nakosaje mahusiano?
Okay, first time wakwe zako, I mean ambao kidogo wanakufahamu kupitia kwa mchumba wako, kuona zile picha za ndoa au kusumbuliwa kwenye simu vipi vipi vipi?
Amna, hakukuwa na usumbufu wote. Hakuna mtu yote alionisumbua. Yani mimi sikuwa na shida yoyote. Yani kabisa kilikuwa kila kitu kilikuwa sawa.
Ukuaji wako mpaka sasa ushawahi kukataa mimba?
Hapana, haiwezekani. Haiwezi kutokea. Siwezi kukataa mtoto. Yani haijawahi pia kutokea.
Isha kutokea siku umefanya abortion?
Yani mimi ila tu niko makini kwamba sitaki yani sitaki kutengeneza mtoto ambaye haiko kwenye plan. Ndio maana unaona na mtoto mmoja tu mpaka sasa hivi. Mwezi wa 4 anagonga 5, sasa ndo naanza kumtafutia mdogo wake. Yeah.
Kwa tutegemee 2022 bwana atakuwepo mdogo wake mtoto wako Mungu.
Kabisa, yani naliona hilo likija.
Una imani kwenye tattoo?
Hapana.
Uje kuwa inspired kuchora tattoo mwilini mwako?
Nachukia kabisa yani. Yani haiwezi kuja kutokea. Yani kabisa kujiandika. Maandiko yanasema msilichafue hekalu la Mungu, na kwa tafasiri ya hekalu la Mungu kwenye maandiko, hekalu la Mungu ni mwili. Huu mwili ndio hekalu la Mungu. Sasa kuchora tattoo ni kulichafua hekalu la Mungu na ni chukizo kwa Mungu mwenyewe. Siwezi kufanya hivyo.
Uko under management right now?
Yeah, of course mimi always na timu ambayo tunasaidiana, japokuwa mimi sasa ndo tuseme mimi
Kichwa.
ndo mwekezaji yani katika hiyo timu, yes. Lakini timu ipo.
Sawa. Lakini hauna yule manager ambaye anasema bwana mimi sasa hivi nimetoa milioni 200 kwa mwaka kwa ajili ya Kala.
Mimi sina boss. Mimi sina boss, na ndio maana unaona naweza kutoa wimbo mmoja tu kwa mwaka nikatulia, nikatoa wimbo mwingine kwa mwaka. Sina bosi, ila nina timu ambayo tunasaidiana mambo mawili matatu.
And unawalipa hiyo team.
Yeah, of course, kwa sababu ni watu wanatakiwa kuishi, wanapata mishahara yao kama kawaida.
Akitokea leo bosi bwana anataka kufanya kazi na Kala, au ikitokea kampuni tuseme WCB, Konde Gang inataka kumsign Kala Jeremiah, are you ready for that?
Nasema ukweli kabisa kutoka moyoni, sitaki kuwa muongo au mnafiki. Kwa mimi kuwa under management ya ambayo inabidi iwe ina control kila kitu changu. Aina yangu tu ya mziki kwanza, sitaki, kwanza mziki wangu mimi ni wa bure, sitoi, siuzi mimi mziki wangu. Platform za kuuza mziki kwamba ni lazima utoe kiasi fulani cha fedha ndo ununue mziki, mimi siweki mziki wangu huko. Mimi mziki wangu siuchukulii kama biashara straight, nauchukulia kama bidhaa, nauchukulia kama huduma muhimu sana kwenye jamii. Kwa hiyo kuwa kwenye management ya design hiyo siwezi, kwa sababu watataka sasa nianze kila kitu kukiuza, na mimi kuna vitu ambavyo naviuza na vingine siviuzi. Ninapotoa wimbo mpya siuuzi. Nataka kila mmoja apate message, kila mmoja. Kwa hiyo mimi kuingia kwenye management ya aina hiyo haiwezi kabisa kutokea. Yeah, haiwezekani.
Labda ikitokea leo Kala Jeremiah amesema mimi bwana nataka nioe mwanamke fulani, mwanamke gani ambaye unamwangalia tabia zake, unaangalia nini kwa mwanamke Kala?
Kwa awe na tabia nzuri njema ambazo awe na hofu ya Mungu. Kikubwa mtu akiwa anamjua Mungu na anajua kwamba Mungu yupo na anatuona kila sehemu, hawezi kufanya mambo maovu kwa sababu anaamini Mungu yupo anatuona kila sehemu. Kwa hiyo awe na tabia njema kwa kweli, hilo ni kitu cha muhimu sana. Yeah.
Top 5 yako, tuseme top 3 ya wanawake wa Bongo Movie ambao unawakubali. Unaona mwanamke ananishika akili, ni wakina nani?
Karen kwanza kwa sababu kiukweli, so Bongo Movie tu. Yaani Afrika Mashariki na Kati hakuna mwanamke mzuri kama Karen. Huo ni ukweli kabisa. Yaani mzuri aliyekamilika kwa kuanzia sura, umbo, mwili, urefu, kila kitu. Yaani she's perfect. Mimi binafsi kwa duniani pia sijaona yani kama yeye mwenye uzuri kama wake. Nimeona vikina Beyonce vile, lakini bado naona vijamfikia. Kwa hiyo naweza kuona ni kwa yeye naweza nikampa hizo top 3 zote yeye peke yake. Namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 yeye. Kiukweli kwa sababu hakuna anayemsogelea kwa karibu. Yeah.
Kala is he inspired na wanawake wenye mashepu makubwa nini, au unapenda slim bodies kama Karen ambao kako viko simple, vinavyo vishepu ila sio yale ya kutiisha?
Kama vile, kama yule yeah, napenda.
Those are your types. Tuambie kitu ambacho hatukijui Kala Jeremiah.
Kitu ambacho mkijui, sidhani kama kuna kitu ambacho mkijui, labda tu niseme tu kwamba ni kwa kipindi hichi niwashukuru sana Watanzania kwa kupokea vizuri sana wimbo wangu mpya wa Wewe, Kala Jeremiah featuring Sholo Mwamba. Bana, una trend vizuri sana mtandaoni, yani tunakimbiza.
Moto.
Moto ni mwingi, moto ni mwingi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, waendelee kuuomba kwenye vipindi mbalimbali, waendelee kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Tunakushukuru Kala kwa muda wako na Mungu akubariki sana. Basi ukaitumikie vizuri Tanzania, utuingizie hela, utuwakilishe basi na sisi tuje kwenye ndoa kweli.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibu. Bwana, hii ilikuwa Global TV Online, jina langu ni Romy Jons. Usisahau kusubscribe na kuweka notification ring kila kwenye post ambayo tuna post ili uwe wa kwanza kuweza kupata update zetu kuanzia sasa na siku nyingine. Pia usisahau kutufollow kwenye page zetu za kijamii, I mean mitandao ya kijamii actually, ambayo ni Instagram, Facebook kama Global TV na Global Publishers. Till next time, I'm signing out.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.